Ebana mtazamaji wa Biomedia, katika kukuhabarisha hii leo nitakuhabarisha taarifa ambako penzi la Rayvanny na mwanadada Fahyma bado hali tete. Fahyma amvaa Rayvanny unikome, siwezi kuwa king'ang'a kwako. Mambo yamekaaje kwa upande wa mtu maarufu sana mwanamitindo, lakini pia mzazi mwenzake na msanii Raymond Shabani alimaarufu kama Rayvanny. Fatuma Hamisi anajiita Fahyvanny, si ndio? Huyu bana ameweza kumake headline kwa sababu amemlipukia hadharani mzazi mwenzake msanii Rayvanny akimtuhumu kwa kumdhalilisha na kumweka kwenye picha ya uongo kwa jamii. Na kupitia ukurasa wake kabisa wa official Instagram, mwanadada Fahyvanny ameandika ujumbe mrefu sana wa malalamiko akidai kuwa Rayvanny amekuwa akimchafua kwa makusudi huku akimfanya aonekane kama ambaye anang'ang'ania mahusiano sana. Anaandika hivi mwanadada Fahyma, anasema sasa hivi wewe unaniona mimi kama boksi lako, umenijengea picha kwa watu ilionekane kama nang'ang'ania, kumbe ukweli na ujua mwenyewe. Anaandika mwanadada Fahyma. Lakini akiendelea kueleza kwa lugha yenye hasira, Fahyma aliandika, sasa nitaweka kila kitu hadharani, alafu uone utamu wa matunda ambayo umeyapanda na kuyavuna mwenyewe. Ebana, mwanadada Fahyma anaendelea kuandika akionekana mwenye hasira kweli kweli. Anamwambia Rayvanny, you will not stop with me this time. Wewe kijana, I will deal with you inavyotakiwa. Lakini katika kauli nyingine kali, mwanadada Fei aliongeza kuwa sikuogopi, sikuhofii, kama wewe umeungana na adui zangu, mimi ni nani nisiungane na adui zako? I will teach you something. Rayvanny bana na Fahyma tutakumbuka wameweza kubarikiwa kupata mtoto mmoja pamoja, na pia wamekuwa wakijulikana kwa uhusiano wa misukosuko, yani kila itwapo leo penzi lao huwa lina misukosuko ya hapa na pale. Waliwahi kushuhudia migogoro ya kuachana na kurudiana mara kwa mara, and this time tunaona tena mambo yamebaluzika huko, yamekuwa ndivyo sivyo. Lakini pia safari hii hali inaonekana kuwa tofauti mara tu baada ya Fahyma kuvunja ukimya na kuweka hisia zake hadharani tena kwa hasira, kwa namna ambavyo imekuwa si ya kawaida kwa wale ambao wanaofuatilia. Right now Rayvanny tunaona bado hajajibu tuhuma hizo ambazo zinamkabili, huku mashabiki zao wakisubiri kuona hatima ya sakata hilo la mitandaoni itakuwa ni wapi. Call me official Rose D. Hili linamhusu Fahyma pamoja na mzazi mwenzake Rayvanny. Tunaliangazia kwa upande wa jicho la tatu kabisa sisi kama Biomedia kuangazia, je, tuhuma hizi ambazo zimewekwa hadharani na mwanadada Fahyma tena kwa lugha ya hasira zitajibiwa vipi na upande wa pili wa mzazi mwenzake ambaye ni Rayvanny? Je, naye atajitokeza hadharani kuzungumza chochote katika kujibu hili ama ataendelea kukaa kimya? Hili tunaliangazia. Nikualike katika update mbalimbali kufuatia sakata hili ambako Rayvanny na Fahyma tayari wameingia katika vichwa vya habari katika masuala ya burudani. Wachambuzi tayari wanao midomoni wakiwazungumzia. Nasi kama Biomedia tuko vyema katika kuangazia hili linaenda kuishia wapi kwa wawili hawa, mtu na mzazi mwenzake. Mimi ni Official Rose D, endelea kusubscribe, kushare, kulike, kucomment na karibu pia katika update mbalimbali katika hili la Fahyma pamoja na Rayvanny.